Na sasa ni stori za hapa Bongo, ambapo stori ya kwanza leo ni kuhusiana na mwanadada Agness ambaye anajishebedua kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa akitrend kwa picha zake tata akidai ya kwamba ana ujauzito wa mwanamuziki wa nyimbo za Injili hapa Bongo, namzungumzia Emmanuel Mbasha. Sasa ENEWZ iliamua kumtafuta Emmanuel Mbasha aweze kulizungumzia hilo swala, na kwenye ENEWZ alikuwa na haya ya kuzungumza.
Agness mimi namfahamu kama shabiki yangu kwenye mitandao ya kijamii wa Instagram. Alikuwa amenifollow, akalike picha zangu nyingi. Nikawa nimemuona, nikamfungua na mimi, nikaingia kwenye akaunti yake, nikalike picha zake. Na bahati nzuri mimi nilipofungua kwenye akaunti yake, nilikuta yeye amenifollow peke yangu, kwamba amemfollow Mbasha peke yake. Mimi nikaona wow, safi, kumbe kuna mtu ananikubali anaweza akanifollow peke yake tu. Nikafurahi tu kama shabiki yangu, kama ambavyo wengine wananifollow, wana like picha zangu, wana comment kwenye Instagram, okay? Tukachati DM, akaniambia mambo vipi, nakupenda, nakukubali sana, nakubali kazi zako, napenda unavovaa nini ulivyo hivyo, lakini sio kitu kigeni na sio kwamba ndio yeye wa kwanza kuniambia hivi. Mimi naambiwa na watu wengi sana. Sasa sielewi mambo yalienda yakageuka vipi mpaka ikafikia hatua kwamba inasemekana kwamba mimi na mahusiano naye. Umeona, inasemekana kwamba kama hivyo unavyosema baba Kijacho. Umeona, sielewi vitu viligeuka vipi. Maana nilianza kuona tu huyu anaposti, huyu anaposti, yeye anaposti, huyu anaposti. Mambo yakaenda yakaenda yakaenda, nikaenda Kigali. Nilivyorudi nikiwa Kigali nilimDM nikamwambia dada, naomba unisaidie kitu kimoja. Naona kila ukiposti hiyo posti zako unazoziweka, naona watu wengi wanashambulia sana. Umeona? Mimi nakuomba usiposti tena picha zangu. Kwa sababu gani? Mimi sio Bongo Flava. Bongo Flava kwa kikizi zinafaa, lakini mimi inaniharibia. Mimi niko upande wa pili, sio kitu kizuri, na kuomba my sister. Akasema tuna chat DM na chatting zote ziko. Akaniambia kwamba kwani maneno ya nini unaogopa maneno ya nini? Usiogope maneno au maneno tu, mbona poa tu. Nikaambia poa kwako, lakini kwangu mimi inaniharibia, sio kitu kizuri, na kuomba usitishe tu kuposti picha zangu, alafu hizo zilizopo na kuomba my sister zifute. Sawa, kwa upendo tunaongea naye kama shabiki wangu tu, vizuri tu na amani, lakini naomba tu aepushe zile tantalila za Watanzania. Ila mimi Agness sio mpenzi wangu, hajawahi kuwa mpenzi wangu, hatujawahi kuwa na dalili ya mapenzi, sijawahi kuwa na chochote kile kinachoashiria mapenzi. Umeona? Kwa namna yoyote ile hatujawahi kuwa na mahusiano, wala kumtamkia kwa kinywa changu, wala yeye kunitamkia. Ila ule ushabiki tu, na sijui ilianzaje anzaje ikageuzika hivyo, lakini sio mpenzi wangu, sitegemei kupata naye mtoto, sitegemei chochote. Utapataje mtoto na mtu ambaye huna mahusiano naye? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakipinga kwa nguvu zote. Lakini kama kweli ni mjamzito, ana mtoto, eti anategemea kupata mtoto, basi anamjua babake ni nani, lakini sio mimi.
Siku hizi ujauzito unaweza ukaingia hata kwa Bluetooth pia.
Hiyo huenda inawezekana. Umepita kwenye Bluetooth? Sijui kama inawezekana.
Bluetooth yako uliweka on, sio?
Ni chizi sana. Bluetooth yangu ilikuwa off.